Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Queen ana empire, Queen ana watu, Queen anaweza ka rule zaidi ya clan moja, si ndio?
Sawa, event ya leo imekuwa ni ya kiserikali, official sana, nimeona umevaa official, hongera sana kwa kivazi cha leo.
Kwa hiyo mimi kivaa official naona kama haiwezekani. Da, asante sana.
Tushakuzoea majukwaa na nini.
Yeah, actually sio mtu pia napenda kuonekana during a day, I mean mchana, jioni. Napenda kuonekana usiku. Maisha yangu nilivyoweka. Kwa sababu mzuri sana unajua mimi.
Yeah.
Sipendi kuchanganya mahusiano ya watu au ndoa za watu. Sababu nikionekanaga mchana lazima tokee jambo au jioni jambo lazima litokee.
Jambo.
Kwa midnight fulani hivi ndio natokaga.
Kama kuna mtu namsema hivi hapo.
Hamna.
Ah.
Anaweza kasema akajisema, kajishuku.
Oh, wow. Anyway, tuzungumzie kwanza mwaliko wa leo ambao umeupata Gigy. Kwako wewe unauzungumziaje? Kwa sababu ni event kubwa, mama anakutazama.
This is very huge. This is very big kwa sababu hapa sio show ya msanii, sio show ya kwangu, sio show ya club. This is entertainment ya serikali. Yaani hapa hata kama una entertain nini, kikubwa anza kuentertain jamhuri, uanze kuentertain Tanzania nzima. Kwa una entertain vipi? Sio mavazi yetu ya usiku. You have to look classy. Uangalie rangi ya chama chenyewe kilichokualika. All those things we check them, then we know tuko hapa. Yani I'm proud of myself too. I've been through a lot, mabasata nini. Na leo niko hapa, kwa mchango wangu ni mkubwa.
Okay, mwaka jana tulishuhudia pale kwenye mkutano wa CCM katika picha ambayo ulipiga wewe Shilole nakumbuka na Masha, ulionekana kupendeza zaidi. The same pia mwaka huu katika walioalikwa wasanii wa kike bado umeshika the crown ya kupendeza.
Wow.
Nataka kufahamu wakati unatoka, mara nyingi kitu gani unazingatia hasa kwenye muonekano wako, kuanzia nywele, makeup, mavazi na kila kitu?
Mimi nazingatia kukushtua wewe unaniangalia. Kwa sababu ukishtuka wewe unaenda kumwambia shoga, kwa hivyo muona Gigy? Akaweza bwana yule namba yake imetoka bwana wewe ame apply pressure. Yani I like to apply pressure kwa sababu end of the day hakuna guy ambaye yuko chini, hakuna yuko juu. We are all the same. Ndio maana kuna muda ukifika umebana lazima uende chooni na upige goti ikiwezekana au sit down bro. So how you take yourself is how people take you. Me, I value myself like diamond, like not diamond platinum bro. Diamond is yani ile almasi yenyewe. I wanna take like a ruby, like anything value expensive. So nikitoka naangaliaga nywele. Nywele zangu sasa sio za kawaida sababu najua hapa nitakutana na kila mtu kavaa wigi jeusi. Sasa wigi jeusi la nini? Vaa jeupe bro, wewe una mvi. Nani ana mvi? Hakuna mtu anapenda uzee. So I like being an old, I like to be new, I like to be different, specific, and that's all about fashion, yo.
Okay, Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao siku ya Jumatano alitangazwa kuwa msemaji wa wasanii.
Nywele. Oh my God. Oh.
Jana kwenye comment yako Instagram ukaandika hatimaye haki itapatikana, lakini pia Steve akaja akacomment nakupenda sana.
Yep.
Speaking of haki itapatikana, unahisi uongozi uliopita wa wasanii ulikuwa upati haki, na upo kwenye chama gani cha wasanii ambacho unatambulika?
Chama gani? Chama changu. BASATA ndio nikojisajili. Hivyo vyama vingine I think it's very personal when you want it. I don't know kama ni lazima. Na ingekuwa lazima tungeikuta kwenye msanii. Kuna vitu havijui. Msanii ni kipaji, sio shule. So kama nimejifunza hivyo vingine mlivyo navyo inabidi you have to alert me yo. Kupita hapo BASATA kuna hapa kuna chama cha tasnia cha filamu au cha muziki au nini, inabidi ujiunge. I don't know any chama bro. Yaani niko very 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 new hapa. Yenyewe najiona hadi aibu. Kwani kuna chama?
Kuna chama cha wasanii wa Bongo Flava, kuna chama cha wasanii wa muziki wa dance, kuna chama cha wasanii wa muziki wa taarab, ila wewe utakiwa uwe kwenye chama cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kiongozi wenu pia katibu ni Fid Q.
Alikuwa au bado?
Ndio sasa hivi uchaguzi ulifanyika Januari.
Mimi nilifungiwa.
Bana Gigy. Ah, mbona sasa hivi
Yaani nilivyofungiwa nilifunga hadi mambo yote ya muziki. Kwa sababu kama umefungiwa hadi kuchora sanaa ni hadi kuchora. Ningekuchora ningekupatia ujue nimefanya sanaa. So I was like I was very very nyuma, I was very very I don't know. Kwa sababu hata ningesema niendelee kufuatilia muziki wa kipindi kile ulikuwa huwezi kuniingizia chochote, siwezi kulipa chochote, siwezi kuutumikia pia. Kwa nimeona tu jana mbona Fid Q huku unaona Steve vipi kwani? Nikajua tu labda Fid Q anatetea kama unajua wakazi ana zile vitu Kuteteaga haki. Sio kama Fid Q anamtetea Steve, kumbe yeye ndio alikuwa katibu. Umenishtua.
Sasa bado yupo sasa hivi kwenye chama cha Hatuna, lakini Steve ameteuliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Kwa kuna kupiga kula au?
Kwenye nini hapo sasa?
Sijaelewa unatakaje wewe?
Yaani nataka kufahamu wewe speak ulichokiandika kwamba hatimaye haki itapatikana.
Haki kwangu upande wangu, najua Steve ni mtu ambaye ninijua before being Gigy Money ambaye nyinyi mnamuona, unaelewa? Ni mtu ambaye wakati nimefungiwa pia alikuwa na guts na nguvu ya kuandika, jamani, huyu ni mwanamuziki sawa, amekosea lakini muda umepita, ni mama. He was on my side. Mimi siwezi kupinga kuwa kwenye side yake. Ni mtu ambaye alionyesha nguvu. Hata wasanii ambao niliperform nao jukwaa moja na nikafungiwa, hakuna hata mmoja alosemaga jamani Gigy inatosha. Tumuone huruma, but Steve was somewhere else far away. But he saw my tears, he saw my downness.
Sawa, Gigy, kuna baadhi ya watu wanaonekana kumpinga, baadhi ya wasanii kumpinga Steve, wanaona kama ni mtu ambaye hadeserve kuwa pale, kwanza kwa sababu ni mwigizaji, hana taaluma ya muziki na nini na nini. What's your comment on that?
Mimi mwanamuziki, kwa nikiwa mbunge hamtakuja jimboni kwangu. Mimi ni msanii. Kwa leo mimi hapa Mama Samia ameona kama Mbeya wananihitaji nyumbani kwetu kila labda mimi naweza kuongea nao. Let me tell you something. Sio shule ile, sio kipaji. It's all about authority. Steve an authority. Unakiona hicho kitu kinachoenda hapo nyuma? It's a Steve. Huyo unamuongelea ndo ameweza kufanya yote tumekutana. So authority. Kuna muda mimi akiniita, let's say Harmonize, namuuliza shilingi ngapi hapo? Show. Diamond shilingi ngapi show? Steve anakuita like a brother. First of all unakuja kuongea na mama. Wewe unamgomeaje rais wako? Wewe unaishi kwenu hapa, nchi ya babako hii. Kwa Steve katumwa na nani? So anytime somebody get the hiyo nini cheo, mheshimuni, kwa sababu sitaki kuamini nyinyi mnajua chokiplay nyuma. Kama mwaka jana tumefanya Batalada, which for me ni kipindi kirefu sana sio serikali sijawahi kuperform. Steve ndio yuko nyuma anajaribu. Mama ni mtu ambaye, rais wetu ni mtu ambaye tuweze kusema majukumu ni mengi. Wewe kuona bendera imekaa ya Tanzania Dubai, usifikiri mama alikuwa amepiga simu. She was there. Stand for the country, bro. So mtu kama Steve kusimama na wanamuziki kuonyesha mna uhitaji. Bwana, cheo hichi nikipewa mimi na watu wangu, kuna watu hawatopata chochote. Oi we.
Sawa.
Yaani Bongo Movie, yaani sijui angepewa cheo cha Bongo Movie, na watu wanajua asingepata chochote kwenye muziki. Haujui muziki, lakini anajua kuongea na watu. Atawasikiliza. Mnachokitaka atakipeleka. Yeye ni msemaji, sio muamuaji. Tunajichanganya. Hajaamua yeye pia kuwa pale, kaamuliwa, kawekwa. Kwa hiyo yeye ni msikilizaji, msemaji wetu tunachokitaka. Kwa kama ushaye kumfuata akakupinga, ndo hapo tuambie WhatsApp. Lakini jamani, nani kamfuata? Nani kaona majukumu yake? Tusiwe wakali wa kujudge picha. Steve anaweza. Na tumemwona kwenye nyanja nyingi bwana, kwa nafasi azopambana tu unaweza.
Sawa, Gigy. Jana kupitia peji ya Kusa aliongea kama unavyozungumza wewe. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alitoa big shout out akasema Steve ni mtu ambaye atakuwa anafuata muongozo, sio mtu ambaye anakuwa na Asa Nay ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuja kwanza akaabuse ile issue, yani yeye ni mmoja kati ya wasanii wanaopinga.
Ndio hivyo ndio mwongozo wetu. Hawa wanajuana, naye mtu mzima, Steve mtu mzima. Ukienda kiumri huko usikute wanagongana age. Wameshakoseana huko, washapishanaga labda washabadilishana. Wanawake wenyewe ni hawa kina sisi. Kwa mtu anakuwa na grudge zake personal. Lakini tukirudi kwenye haki na hii nafasi aliyopewa, tuangalie kwanza, tusiwe wa mbele kumkashifu au kumuondoa mtu kwenye nafasi fulani. Sababu msichokijua, mumkashifu Steve. Wao mama ndo mnamwambia hajui alichokifanya. Anajua. Ameona anampata kila saa kwa ajili ya wasanii nani? Ndio maana akamwambia basi wewe ndio uwe msemaji wao bana we.